Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, uwanja wa Bunagana na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika. Jeashe Bilombe yupo chini leo, dume kafa kwa mabao 3-0, na moja kati ya makila ambao walionyesha kiwango cha kutosha kwenye uwanja wa hii leo, lakini moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wakutisha kweli kweli, Super Maestro Sadik Suleimani, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Mumbai City. Mchezo kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa vizuri kwa sababu tulivyoanza tu tuliwamiliki. Yeah.
Ya, unahisi ni bao lako la kwanza unafunga dhidi ya timu ya Jeashe Bilombe, ulijisikiaje kuona unaweka msumari wa kwanza wa moto?
Nimejisikia furaha sana.
Na yes, matumaini yako ni kwamba umekuja wa moto zaidi ulivyopanda Feba tofauti na ulivyokuwa unamalizia ukiwa na timu ya Mumbai City. Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kuweza kuongeza spidi ya kucheza kabumbu au ligi daraja la kwanza?
Ni kwamba daraja la pili kiwango kilikuwa kipo chini na hivi nimepanda daraja, lazima niongeze juhudi ya mazoezi na nitazidi kupambana.
Yes, unahisi labda ligi yako ya kwanza kupanda, hii ni ligi ya pili, ulihisi changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukashindwa kufanya vizuri ukiwa na timu ya Feba Espoir?
Uzoefu. Ya, uzoefu ulikuwa bado ni mdogo.
Ni mdogo. Sasa hivi unawaambia nini labda mashabiki wa timu ya Feba Espoir ambao wanatufuatilia moja kwa moja na ambao labda wanataka kuona ukiwafanyia vizuri?
Mimi nitawaambia wazidi kutusapoti. Naamini ligi hii tutafika mbali.
Tutafika mbali. Tofauti na kufika mbali, unaionaje combination ya wewe na mzaliwa Mbala kama maingizo mapya ambayo yamesajiliwa na timu ya Feba Espoir?
Ya, cha kwanza nitashukuru kamati ya walifanya usajili mzuri na tupo vizuri pale.
Unahisi labda kitu gani ambacho kinawapa ujasiri mpaka mnashinda michezo bila kufika kwenye mikwaju ya penalty kwenye ligi hii ya knockout?
Ni mazoezi tunayafanya ni mazuri, ndio kwa maana tunapata ushindi.
Kitu gani ambacho labda umekipata kipya kutoka kwa kocha ambacho ulikuwa haujapata upande wa timu ya Mumbai?
Kocha wangu naweza nikasema ni mtu mwenyewe alicheza mpira sana na anaufahamu mpira vizuri, kwa hiyo lazima tuwe na nani na utofauti. Ndio Yeah.
kutoka kwake. Anawafundisha hata jinsi gani Feba Espoir tulikuwa tunashuhudia mkicheza pesi, lakini sasa hivi zile pesi zimepungua. Unahisi labda ule mfumo unakuwa ni mwepesi kuwafanya nyewe mpate matokeo?
Ndio, mfumo wa kuweka mpira chini unachangia sana kupata matokeo. Ndio.
Yes, unahisi labda kwa upande wa timu ya Feba Espoir mchezaji gani ambaye anawasaidia sana kupata matokeo mkiwa uwanjani?
Kuna Tumba mzaliwa na mimi pia nikiwemo na wengine.
Yes, una kitu gani ambacho unawaambia tu mashabiki kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea na show hii ambayo ni ya kibabe kweli kweli?
Nitawaambia wasichoke, ndio mwanzo tumeanza na tutawafurahisha zaidi.
Timu gani ambayo labda Jomba unatamani sana kukutana nayo?
Timu? Nilikuwa natamani sana kukutana na Bilombe na nishamaliza. Ndio.
Tofauti na hiyo, unahisi labda kuna timu ambayo inaweza ikawa ni kipingamizi kwenu kuweza kufika mbali?
Hamna timu yoyote itakayokuwa kipingamizi kwa sababu ukimfunga Bilombe yani hapo unadaiwa kombe. Ukimfunga Bilombe ama tayari utadaiwa kombe.
Yes, unahisi labda kwenye hii ligi ya JRS Cup ambayo inaendelea, Feba Espoir uhakika?
Uhakika.
Yes, neno moja labda kwa wasikilizaji lakini pia watazamaji ambao wanasikiliza kupitia Marechal TV.
Wazidi kunifuatilia, nitazidi kuwafurahisha.
Yes, ni kwamba ukimfunga Jeashe Bilombe utakuwa una asilimia kubwa ya kupata kombe. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini uwanja huu ni wa Bunagana na huyu hapa ni Super Jomba. Bye.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.